Niambie shida ni gani?
Mimi sitaki kupoteza time hapa. Mimi nishakwambia Gaga Boy. Tafuta watu wakusaidie. Uende kule kijana akupatie hizo pesa za wenyewe. Regesha. Regesha. Regesha rafiki yangu.
Sasa nitaregeshaje ndugu yangu? Ngoja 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 kidogo ndugu.
Mimi naenda.
Sasa mimi ndugu yangu, ai. Sasa pesa mimi nitarudisha na pesa zenyewe zilienda na ule kijana ambaye alituchapa. Itakuwaje lakini? Lakini sawa.
Sasa mimi nitafanyaje kweli rafiki yangu? Na hata sijui Anita ameenda wapi. Na Anita akisikia tu hii kesi mazee itakuwa mambo ingine, itakuwa hatari sana. Na sitaki Anita ajue hii story. Na sijui nitafanyaje Anita sijui hii story. Maana Anita akijua hii story, akipigia tu baba, mimi sidhani kama tena nitakuwa na usalama. Na Gaga Boy ndio mimi Gaga Boy hii ndio imesababisha hii story yote.
Sijui hata nifanye nini.
Alfred.
Ah, wanaambiaje?
Shwari ji.
Fresh wasema.
Mbona maskani mwanangu uko peke yako ndugu yangu?
Hata watu usileta maswala ya kusema maskani. Baba mwanangu hata kuendelee yani.
Kuendelee vipi ndugu yangu?
Ndio hata usiseme yani. Yaani mimi kazi zote nishamaliza, hata sasa ndio nakuja kutulia hapa. Sijui hata nifanye nini. Anaambia maana ukija hapa lazima
Ah, sasa achana na hayo ndugu yangu.
anaambia.
Unaona mi jana niliingia Facebook pale.
Nini?
Facebook unaona? So unajua tayari nishapata kasimu kamkopo sasa hii. Sasa nikaingia pale Facebook nikapata mtoto mzuri mwanangu.
Nakuelewa.
Unaona?
Haya, pata tu mtoto tu.
Sasa mbona ndugu yangu ni kama hutaki ndugu yangu? Ama hutaki mimi niwe na mrembo sio?
Ah, wewe jiulize bwana, mimi mpaka sasa niko na stress. Ya mambo ya Facebook wa.
Kwani Facebook ile kufanya nini wewe?
Ulipata Facebook alafu
Apata mtoto mzuri kamchatisha pale, anasema yeye anatokea upande wa nini Kitale kule, Kitale County.
hapo hapo mimi jana tayari ninaongea na mtoto mzuri mwanangu. Mimi nilikuwa nafikiri mtoto mzuri. Unajua akaniambia hajatokea Kisauni. Ah, mimi basi fresh fresh nikamwambia basi nitumie picha yako, akanitumia picha ya demu. Ah, ile na naenda kwa story yake mwanangu, naangalia angalia mposti jamaa. Ah, nikamwambia kwa nini demu ama jamaa? Unajua akaniambiaje? Yeye ni jamaa.
Si ni mwanao ndugu yangu.
Sawa ni mwanao lakini sasa hii usiulize. Aya, mtoto wako alafu akakwambiaje?
Aya mwanangu cheki. Mwanangu toto toto kweli yani, mtoto mzuri yani.
Wewe jamani,
Vipi vipi
Tulia,
nini nikaeni mmechangamka nyinyi?
mwanangu? Oh, vipi mwanangu cheki wewe, mbona
ah, babe kaza bana,
Sasa
unaleta za kuleta
kushtua wanaume.
mwakakaaje hapa hivi
sasa?
Ah.
nikambe sijui nini.
Oh, cheki wewe, cheki wewe ni utoto na wewe ni
Washtua wanaume, wasemaje?
Hakuna utoto, mkae mmechangamka hapa.
utoto na. Sasa wewe wajua mwanangu sasa kuna magonjwa mwanangu, kuna hata attack mwanangu.
Bana, watu wanawatataki hapa.
Ah, sasa vipi wewe, wasemaje?
Oh, vipi wewe? Rada.
Masiku mingi, kwani unakuwa wapi wewe?
Ah, mimi niko tu sasa
Ah,
Lakini ji.
kufungiwa ndani.
hadi kwanza nakupata wewe. Nilikuwa nakuja kumwambia wewe lakini wewe. Kwani dokta vipi?
Kwani dokta kuna nini tena ndugu yangu?
Unajua namkuta huko maskani mwangu huko yualia hapo nikaa amepigwa.
Ah, yule ni fala wa kawaida ndugu yangu na wewe.
Pala aje na yasema sijui umemgeuzia, umegeuka.
Yule mjinga. Nikwambie cheki, stories za ujinga ujinga mimi ndo sitaki unaona. Mimi nilikuwa naona umekuja na vitu vya muhimu kumbe umeniletea stories za ujinga.
Si stori za ujinga. Unajua namkuta analia pale, akaanza kuniambia ati sijui umemgeuka, mastori nyingi nyingi.
Yule jamaa mambo yake ni yani ana madili za kiujinga. Yaani unapata yani tunaenda deal alafu baadaye hivi ananigeukia anasema hata mimi nilipe deni. Sasa nitalipaje deni ndugu yangu?
Ni ile dili yenyu ile yenye mlikuwa mnapiga pale pamoja.
Sisi tulifanya pamoja alafu baadaye hivi pesa zikaenda hivi hivi. Unaona? Tukachapa viboko mimi na yeye mwanangu.
Na pesa zilienda wapi pesa?
Alafu pesa zilienda ndugu yangu, zilienda.
Sasa zilienda na nani naye alisema ndio uko na pesa.
Sasa wewe choko, oh, unacheka nini sasa? Unacheka nini sasa bloody?
Unajua huyu haelewi story huyu yani.
Unaona sasa? Amesikia kwa viboko ndo anacheka huyo. Nini ji bana?
Yaani huyu haelewi story huyu.
Wa, hey, noma.
Unajua dokta anamkuta huko amechanganyikiwa mwenyewe hadi mashida imempamba huko hadi.
Ah, bana mambo ya ujinga mimi ndo sipendi bana.
Ah, G2P.
Sasa ndio huyu hapa, oya rada.
Nakuaje mwanangu?
Ndio nakuona, umechangamka saa hizi.
Mambo poa lakini mimi niko fit sana rafiki
Fresh tu.
Hadi nimemkuta Gaga Boy saa hizi namuulizia wewe uko wapi.
yangu. Wewe achana na Gaga Boy. Gaga Boy unajua mimi hata mimi siku hizi mimi simuelewi juu.
Ah.
Sasa Mkifanya biashara kama mmekosana mtaweza kweli?
Wewe G2P, mimi nimekuja kukucheki wewe manze.
Oa jamaa.
Mimi nimekuja kukucheki wewe.
Dili gani ama ni mambo gani tena?
Hebu njoo nikwambie G2P. Cheki. Najua ni aje G2P. Cheki.
Tena nao bwana aje bana.
Hapa kuna deal, unaona? Na hii deal, sikiza, tulia.
Dili gani hiyo tena?
Hizo kuwa.
Unaona? Mimi sitaki uniangushe. Unajua hiyo day umenipata pale nimeanguka. Nimekosia Gagaboy. Unaona? Sasa hii deal mimi nataka unisaidie. Kuna msee anataka tuende tumchukulie watoto wawili.
Watoto tena?
Alafu sikiza G2P, mimi sitaki uniangushe hii deal.
Biashara hii, si ndio?
Alafu sasa sikiza. Ameniambiaje? Mkwanja 300,000 kila mtu wawili. Unaonaje?
Watoto wangapi sasa? Watoto wangapi?
Watoto? Sasa nimesema watoto wawili. Mimi usiniangushe, usiniangushe.
Watoto wawili peke yake. 300,000.
Hii ni sure bet. Hii ni sure bet.
Ah, hiyo ni noma, lakini tuko wangapi kwa hii deal?
Cheki, cheki. We fanya hivi. We mshtue Humphrey. Tuwe watatu. Wachana na mambo ya wachana na yeye, achana na Gagaboy.
Na Gaga Boy.
Hii story sitaki Gagaboy ajue, sawa?
Sawa, poa poa. Nakuaminia wewe ndugu yangu.
Oa wanangu we.
Sasa wasemaje?
Vipi?
Wajua huku maisha imekuwa ingine ya kugeuka geuka.
Baba wewe mtulie, mtulie, mtulie. Najua mimi story.
Oa jamaa, mimi nako.
Wajua nyinyi story yenu hata sielewi. Mnipata hapa na barizi barida, eh?
Wewe cheki, angalia Gaga nani Humphrey.
Sasa ulipata pesa yako?
Sasa wasemaje?
Cheki, wewe cheki, utacheki G2P, sawa? Ai, sawa G2P.
Sasa na ile pesa ama mkishughulika nayo?
Wewe usimind, wewe usimind, wewe usimind. Wewe cheki, wewe ongea na Humphrey, sawa?
Ah, sawa.
Sawa.
Tutabonga baadaye baadaye.
Poa poa, haina noma mtu wangu.
Haya.
Oa mwanangu.
Nakupigia pigia hapo wasemaje?
Oa mwanangu jitupie, jitupie. Najua huyu jamaa kuona fomu uko nayo jamaa. Mimi nikimuona Dela amekuja hizi area, Dela ako na deal.
Sasa Dela na ni mori wako si angekutajia hiyo fomu.
Oa cheki mwanangu, cheki, acha sasa kuleta. Wewe ongea mwanangu. Ama vipi Alfi?
Ongea baba, jiongeze, sote wanaume hapa baba.
Mimi sina deal yoyote mimi. Wewe Humphrey tujichukue.
Kwani dili gani bana?
Sasa jamaa cheki, mbona mcheza siri siri
Dili gani?
Wewe tujichukue wewe.
jamaa?
Mimi sina deal na.
Mwanangu cheki, fanya hivi. Oa, nipe fomu ndugu yangu. Mimi najua Dela akifika kitaa hichi huwa yuko na fomu nzuri ndugu yangu. Sawa?
Sasa na tena ukianza kugeuka tena. Kama venye ulimgeuka hiyo nyingine.
We cheki, we utaniibia siri ama mwanangu cheki una.
Unajua mi nakuaminia saa. Sasa Dela yanionyesha mpango nyingine. Na kuna biashara ya kuiba watoto na unawauza.
Oa mwanangu cheki. Sasa cheki, we tuambie maokoto ni ngapi ndugu yangu?
300,000.
300,000. Oa mwanangu cheki, Alfi wasemaje sasa?
Dili gani?
Si umesikia ndugu yangu?
Lakini usimwambie nimekuambia. Wajua Dela ni mwingine saizi amechanganyikiwa huyu.
Sasa mwanangu cheki. Oa mwanangu we, cheki tutashirikiana. Lakini Dela asijue ndugu yangu, tutashirikiana. Unaona? Sasa wacha cheki wewe.
Watu watatu. Watu watatu, watu wawili.
Bado Dela iko ndani sasa.
Yuko ndani sisi, wewe cheki mwanangu, tutashirikiana.
Ni hivyo, acha mimi jichukue na Humphrey basi tuishe zetu. Hadi ndio alikuwa anakuja kunitafuta.
Ngoja kidogo, mbona tucheki? Wewe Alfi, mbona uko na haraka ndugu yangu? Cheki.
Siseme.
Angalia mwanangu, tutashirikiana lakini mimi cheki, nitakuwa underwater mwanangu. Sijui kama umeniget.
Basi.
Lakini cheki jamaa, tugawe sawa jamaa.
Mimi nakuaminia.
Dr. Dela mwanangu cheki. Yule Dr. Dela mimi najua sasa ashani hate kinyama. Oya mwanangu jitupie. Mimi nakuaminia mwanangu. Kwenye hii game sasa cheki. Sasa mimi najua ni lini.
Lini? Dokta atanisukumia, simesikia amesema ananipigia simu tutajua jua. Alafu nitakusukumia. Sina namba yako?
Da, jamaa.
Namba yangu niko nayo.
Ah, tutaongea baadaye.
Sasa mimi niko hivi. Dili sielewi lakini cheki itabidi tumeshirikiana.
Wewe utaelewa mbele wewe.
Ushaona?
Twende.
Haina noma maji.
Haya, si tutachekiana.
Oh mwanangu cheki, usini let down jamaa.
Fresh.
Sasa acha mimi nimchukue Humphrey tukafanye shughuli mbili tatu hivi, si watujua tu mambo yetu.
Fresh. Ah, barida basi tutapatana.
Lakini mwanangu cheki, wewe mjinga sana.
Ah, wewe na wewe.
Unawezaje kuliwa na demu kwenye Facebook wewe?
Ah, tulia nitakuelezea story.
Wewe kuna dem Facebook huyu.
Ah, mjinga wewe, anaweza alaliwa leo mjinga kweli.
Nitakueleza, nitakuchorea.
Bado niko hapa maskani jamaa.
Barida.
Haina noma. Mazee. Dr. Dela anaweza kuwa na dili ya nguvu kama hivi, lakini mwanangu cheki yani anakuja kushtua wana wengine, mimi ananiacha hapa. Huyu jamaa mazee. Ai. Lakini mazee sijui yani Dela sijui tatizo lake ni gani yani. Lakini sawa.
Sasa mtu sasa ashike simu alafu akati napotelea huku sasa.
Huyu akikataa kufika saa hii mimi nimeisha. Hivyo ndo nakuwa tu nimepotea. Na sinaitana.
Ah, naito. Hello.
Oh. Hello sister.
Hey.
Nimefika. Nimeshuka tu kwa gari saa hiyo siku yote. Kwangu.
Ah, naja, nilikuwa nafua, naja.
Yaani nisikuona nikifika. Saizi niko town hapa kwa stage. Kuna nini? Building kubwa, gorofa. Kuja unichukue. Niliona nikukuta kwa stage, nimefika kwa stage nimeshuka hapo hivyo. Unajua sisi umenikosea sana. Niko kwa stage. Kuna gorofa kubwa kubwa. Alafu sister, tumbo imejaa pressure, sijui aliniwekea nini ama sijui ni usafiri. Harakisha, unajua mimi nikishika huku hivi niibiwe mimi nakulaumu wewe.
Simama tu hapo. Simama tu hapo naja.
Sister unanikosea. Hapa. Ni hapa. Mimi kuna gorofa tu wameandika available here, available here. Available here, Available here. Sasa mimi si wewe sister harakisha bwana. Ah. Watu wengine mimi sijui wanakaa. Mtu anakuelekeza kuja mahali fulani unamkosa. Ngoja tu nipotee.
Mariam. Shiro mambo. Hey, Mariam, nimekuja kukupa umbea.
Umbea gani?
Unaona huyo Chantel mwenye alitumanga kina Dr. Dela wakuja tukidnap mimi na Michelle. Kimemponza. Hiyo sio pesa zenye alikuwa anaenda kuwalipa ni za mamake.
Hey! Tena kimeumana.
Saizi mamake amemtafuta, anamtafuta.
Kwa pesa za mamake na mamake vile huwa anang'ang'ana.
Imagine hizo pesa za mamake za chama, mamake alituambia tulipatana na yeye. Anatafuta hadi kwa naona hadi kuanzia leo anatafuta. Si akipatikana hata sijui kenye atafanyiwa.
We? Hey. Ati unasema ati hizo pesa zenye alikuwa analipa kina Dr. Dela ati za mamake.
Ni za mamake.
Na ile siku tulimwona pale wakiwatuma kina Dr. Dela, ile siku akavamia kule nani chini mtoni, vile tulikuja kuwasaidia mimi naye.
Akatuwe kidnap tena, fanya tu.
Mimi siwaregeshe pesa zao shauri zake. Nani aliambia kwanza tulitoroka tulifanya vizuri.
Walichapwa.
Walichapa na nani?
Na imagine walitupata, walitandikwa na brother yangu.
Alifanya vizuri sana kwa kupiga.
We? Alipatana nao. Si ametupiga, ametupiga, ametupiga. Tukaanza kulia, tukaenda kwa kaka yangu.
Alafu akakuja akapiga.
So waliambiwa walale chini, wakatandikwa na
Na vile naambia. Hata sisi tulikuwa tunaenda huko kumpeleka Ivy twende.
Twende.
Habari ya safari ni mbaya.
Kwa nini?
Unaweka mtu kwa manyumba za juu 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 juu.
Beba hii basi tuende naye, hizi ni ghorofa.
I'm not sad, I'm not happy. I don't do that.
Ah, basi tuende naye tuone. Ni hivi.
I'm not happy, I'm not sad. All the time together. Nyumbani we are good, but something else together.
Basi na hicho kizungu chako kita.
Kuzuri, yaani
Hapa ndio kwangu.
aha. Wazuri kweli.
Bagi yenyewe nzito.
Gorofa. Asante Mungu, asante Mungu. Yaani sikutarajia kama nitakanyaga town namna hii. Ai, kwa hivyo nimepiga shida, nimepiga shida mpaka nikasema po iishe. Lakini nimefika town, haki ya Mungu. I'm going to make money, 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 money mpaka watu waniheshimu. Lazima wanikome raundi hii.
Kaka basi ingia.
Nikienda niko na mimi nakuja.
Ingia.
Yaani ni furaha, yaani sikutarajia haya mambo bwana. Ah, thank you God.
Tena umebaki nje. Ingia, ingia, hapa ndio kwangu.
Ah, nashangaa kuona nyumba.
Acha nifunge.
Okay.
Hapa huku, si huko kaka.
Ah, asante.
Hapa ndio kwangu, ingia. Jamani hata uvui viatu.
Ah, sio hivyo dadangu.
Kakaangu jamani hata kama.
Unajua kusahau, unajua kule kijijini nyumba tunaingia tu hamna cha kuvua viatu au nini, yani hivyo.
Naelewa haya.
We sister, vipi? Hebu njoo kidogo.
Nasema.
Mimi nimekaa huku ndani nimeboeka. Sasa nimetaka nifike ukivaa, yani nijue jue mtaa. Unajua mimi ni mgeni. Alafu mwanaume kukaa pale pamoja, kweli haileti shangwe hata kidogo au
Wewe ndio umefika tu hivi sasa hivi.
siwezi nikapotea, wewe niamini. Alafu unajua mimi ni mgeni. Tena mwanaume kukaa pale pamoja hivi sipo, yani haileti shangwe kabisa.
Kaka.
Wewe niamini.
Ndio umefika tu hivi sasa. Hujajua hata huku wataka kwenda wapi.